Naam, watukufu wa Islam, leo hii ni siku ya Idi, lakini nilipata bahati ya kusaliwa katika viwanja vya Kidodi Kilombero, ambapo nilipata fursa ya kuonana na shekhe wa msikiti huu ambaye niliweza kuzungumza naye kuhusiana na masuala mazima. Shekhe Yasin anataka kutoa salamu zake za Yaumul Eid katika siku hii kwa Watanzania ambao mnaoangalia kwa muda huu. Sheikh, karibu. Shukrani.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumaliza mfungo kwa salama na amani, na tunawaomba Waislamu tufanye sherehe yetu kwa amani, na bado tunasisitiza wale ambao wanafanya sherehe yetu kwa kuhusisha na mambo ya pombe, tunalaani vikali sana. Sherehe ya Idi ni kumtasbihi Mwenyezi Mungu, kumkumbuka kwa Mwenyezi Mungu kwa kheri zake, sio tumefanya mwezi wa Ramadhani tumemaliza, tumetakasa madhambi yetu, lakini sio tena baada ya Ramadhani tukarudi kwenye madhambi kwa mambo mbalimbali, ikiwepo tukisababishiwa na mambo ya pombe na nini. Basi tunawaomba Waislamu wote awajalie.
Na zilizosalia zilikuwa ni dakika za salamu ambayo tuliweza kuongea na waumini mbalimbali wakitoa salamu zao za Eid Mubaraka kama vile ambavyo wakisema. Asante.
Mama Samia anampa salamu zaidi kwamba Mwenyezi Mungu amjalie, yeye ndio kiongozi wetu ambaye ndio tunamtegemea. Kwa hiyo Idi imefika, kwa hiyo nasema kwamba na yeye naye pia nampa salamu hizi zimfikie hapo alipo, tuwe naye pamoja, tushikamane kama Muislamu mwenzetu, Rabbil alamin.
Naam, hizo ndizo salamu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa kama ni salamu za Eid Mubaraka kutoka kwa Sheikh Kabir Sheikh Shahidi 50. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kufunga, tumepata riziki, vyakula vimepatikana vingi. Kwa kweli katika mji wetu futari ilikuwa inapatikana nyingi zaidi na kwa gharama sio kubwa sana, kwa gharama nafuu tofauti na maeneo mengine. Tunashukuru hata baadhi ya vyakula vya madukani, tunashukuru serikali yetu. Gharama zipo ambazo viko vyakula ambavyo vilipanda bei, lakini kwa kweli katika eneo letu vyakula vingi kwa kweli vilikuwa vinapatikana kwa urahisi. Kama ukiangalia chakula ambacho maarufu sana Waislamu tunakitumia wakati wa daku, chakula cha mchele, bado kilo ya mchele imekuwa ikiuzwa kati ya shilingi 1000, 1200, haijazidi 1300. Kwa hiyo Waislamu katika eneo hili sisi wa kata ya Kidodi tunasema mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumeweza kuenda na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu, utulivu, amani ya nchi yetu imeendelea kuwa nzuri kabisa. Hakuna matokeo yote ambayo katika mwezi huu wa Ramadhani ambayo kwa upande wetu kwa kweli ameweza kutukwaza kwa njia moja au nyingine katika funga yetu.
Unataka kuwaambia nini wale ambao waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa kama waliweza kujizuia na vyote vile ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivi leo ndio siku yao sasa wanayofungulia. Unataka kuambia nini kuhusiana na kudumu katika mambo yale ambayo walikuwa wamedumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tunaambiwa ni chuo na viongozi wetu wa dini, na kwa hakika tumepata mafundisho mengi sana katika mwezi mzima huu wa Ramadhani. Ukianzia toka tumeanza kufunga, tunaswali suna za tarawih na ibada zingine, lakini mafundisho makubwa zaidi yalikuwa ni kujizuia katika kufanya mambo mabaya na kuelekea katika kufanya mambo mema. Na katika mwezi huu na siku ya leo ya Idi, hata hotuba ya leo imetuelekeza kabisa Kwamba hotuba ya leo siku ya Idi leo ni siku ambayo tunatakiwa tudumu, tuendelee kudumu katika kuwa wacha Mungu katika kipindi chote cha aliye mazingira mazuri ya watoto wetu wa kusherehekea Idi na sio kuwaruhusu kwenda kwenye muziki, kwenda kwenye maklabu, kwenda maeneo ya pombe. Kwa hiyo tumehusiwa hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, inshallah tumepata mafunzo mazuri. Aliye mazingira mazuri ya watoto wetu wa kusherehekea Idi na sio kuwaruhusu kwenda kwenye muziki, kwenda kwenye maklabu, kwenda maeneo ya pombe. Kwa hiyo tumehusiwa hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, inshallah tumepata mafunzo mazuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hapa sasa nipo na wazee wa mji wa kata hii ya Kidodi hapa almaarufu Sheikh Adinani Kiondo. Na tunapozungumzia wazee wa msikiti Al-Ulama Ghurafai Rashidina ni miongoni mwa wazee ambao na wale watu walioandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala watakaionja pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni pamoja na wazee wanaosimamia harakati za msikiti. Vipi unataka kuielezeaje Ramadhani ya hii ya leo ambao wanadamu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wamefunga hadi leo?
Leo imekuwa nzuri, kupata shida ya futari, vijana wengi wamesikia wito, tunaomba Mungu awajalie.
Nataka sasa kuambia nini Watanzania wanaokutizama kwa muda huu ambao waliojaliwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hivi leo tena hawaendelee na kufunga?
Na kwa kweli tunaomba mawaidha tuliyopata yale tuyafanyie kazi, maana Ramadhani kama vile skuli, shule, watu wanapata mawaidha aina mbalimbali, nini faida ya Ramadhani nini. Kwa hiyo kama walikuwa na maovu wajaribu kurekebisha.
Lakini hakuwa peke yake, bali alikuwa na mzee mwingine maarufu Alhabibi Sheikh Kabir mzee Ndiagule. Nataka kuelezea nini hawa sasa watu wanaokutizama Watanzania wanaokutizama kwa muda huu kuhusiana na Ramadhani yao waliofunga katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani hii leo wameshafungua.
Nashukuru kwamba tumefunga salama, Mungu ametujalia, ametupa neema kubwa. Pamoja na hivyo, mwaka huu naona ilikuwa neema nzuri, hata kwenye futari ilikuwa nzuri tu, ila tu tuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika haya yaliyosemwa. Tunaona kwamba tunakwenda tofauti kabisa kidini, inapungua pungua, na hatujui tuseme kwamba ni shauri ya hali ngumu au nini, haijulikani, lakini uhasi huu tuondoe kidogo, tuendelee kama tulivyoambiwa na mashehe wetu hapa kidogo. Asante.
Vile vile katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna ambao wale ambao hawajajaliwa kutoa zakatul fitri, ambao walikuwa wanalazimika kutoa zakatul fitri. Unataka kuelezea nini sasa hii leo wameshafungua na saumu waliifunga?
Sababu sawa, na kwa sababu leo tumepata moja darasa, labda huenda Mungu atawajalia kwa haya aliyosikia leo katika msikiti na mashehe waliosema
Na hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo mlivyosikiza, hawa ndio wazee wetu wa kata hii ya Kidodi na wenyeji wa Kidodi.
na wenyeji wa Kidodi hapa. Naam,
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi ni mimi Abdallah Ahmed Abdallah Mkanalile, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
kana ile.
Wa alaikum salam.